J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Leo jambo kubwa lilikuwa linatangazwa, jambo la sherehe za ubingwa. Huyu hapa Mbogo MC ambaye huyu bwana ni msanii anawaburudisha sana wanachama na mashabiki wa Young Africans kiujumla. Yawezekana pia akawa sio tu mashabiki wa Yanga, kuna wengine pia wameimba nyimbo zake kwa wingi sana. Mbogo MC baada ya Muda Day, Pacome Day na nyimbo nyingine nyingi sana ambazo ameimbia Young Africans, leo anarudi na nyimbo ya paredi, nyimbo ya sherehe za ubingwa. Umemwona mara kadhaa kupitia hapa rafiki namba moja ya burudani na michezo J&R Mtita TV. Leo tunakusogezea muda mfupi tu akiwa ametoka kuperform nyimbo yake kuitambulisha mbele ya wanahabari, lakini pia Watanzania kiujumla. Bwana, hongera sana kwa kazi.
Asante sana ndugu yangu.
Sawa sawa, Mbogo bwana, umerudi tena baada ya ngoma ya mwisho kuitoa ilikuwa ni Muda Day, si ndio? Au ilikuwa ni ipi?
Ilikuwa tuna majirani ya dabi.
Ah, tuna majirani.
Hatuna majirani.
Umerudi tena na humu tu. Siri ni nini ya kuendelea kufanya kazi na klabu kubwa kama hii?
Wewe upendi kufanya kazi na klabu kubwa? Nijibu unacheka.
Mimi nakuuliza wewe.
Siri ni nini? Kujituma, jitihada, kutokuacha kulalamika. Kuna mzee mmoja sasa hivi ni marehemu, kwa kitu aliniambia, ambia mwanangu, wewe maisha sanaa uliochagua, kuna kitu kimoja tu kikiacha utafanikiwa. Mtu anayelalamika muamini Mwenyezi Mungu kama yupo. Kwa sababu wewe unapanga bwana tukutane muda fulani, alafu yule mtu kwa muda hajatokea, wewe utaanza kulalamika, oh mwanangu dharau nini, unanivimbia nini? Kumbe hajui kwamba wewe unapopanga Mungu naye anapanga lake. Kwa hiyo ukiwa mtu wa kulalamika lalamika sana, hata watu ambao walipaswa kukusaidia watakukimbia. Mimi niliacha kulalamika, ndio maana unaniona niko hapa.
Sawa sawa.
Mimi mzee nitukane, niseme, sikukasiriki, sikununi na wala silalamiki. Unipe hela, usinipe hela, nitapeli, nidhulumu, sikusemi, sikufonyi, ndio kwanza tunaona nakufurahia. Hata wewe nakupa hiyo. Punguza kulalamika, utafanikiwa.
Nimeshapunguza kulalamika bwana Mbogo.
Sawa sawa.
Bwana Mbogo MC leo kuna tagi lako ambalo limekuja kusupport hapa.
Huyu ndo meneja, huyu mwandamizi, huyu mwandamizi, mwandamizi, mwandamizi. Njoo hapa Chief Kizega.
Chifu.
Yaani mimi siwezi kufanya chochote, huyu ndo kama mganga wangu, hii ndo swaiba. Huyu ndo mwenyewe Chief Kizega, daktari mwenye influencers. Huyu hapo msikilize.
Umo tu. Mambo vipi?
Bwana poa.
Wajisikiaje kufanya kazi na Mbogo? Tunaona project back to back kufanya na klabu ya Young Africans.
Huyu bwana kwanza ana kipaji. Yaani tukiacha mambo yote, ni mtu mwenye kipaji na imani kabisa kupitia klabu yetu ya Yanga na kazi zake nzuri anazozifanya, na mtabilia ndo Diamond ajaye huyu. Atafunika kuanzia kwenye mambo ya timu hizi mpaka mziki wa kawaida. Maana huyu haimbi tu nyimbo za klabu ya Yanga peke yake. Huyu ni msanii ambaye ana historia yake na ambaye ndio upcoming ambaye anayekuja ni msanii wa muda mrefu. Nafikiri mumpokee katika kazi zake mbalimbali kupitia za Yanga na za kidunia ambazo alikuwa anazifanya kwa niaba ya wananchi waweze kufanya kazi vizuri zaidi.
Mchango wako ni upi kwake Mbogo MC? Naona amenitambulisha kwako.
Huyu bwana mchango wangu mimi mkubwa kwanza ni kumshauri, kwa sababu bwana anayekwambia neno, maana siku zote misaada iko mingi. Utakuta mtu anakuambia usipite njia hii. Umeona sawa sawa, hajakupa pesa huyo, ila akakusaidia kutokana na mkwambia usipite njia hii, ile njia kumbe mbele kule kunaenda kufeli. Mimi na imani sasa kijana wangu ni msikivu, ni mwelevu na ni muelewa, anashaurika vizuri. Umeona mpaka dakika hiyo unamuona yupo katika klabu kubwa kama hii.
Wananchi!
Humu tu.
Wananchi!
Humu tu.
Huyu bwana meneja huyu.
Twende kwa meneja.
Sogea hapa meneja. Mambo vipi?
Shwari, kwa jina na shwari.
Shwari kabisa eh? Sawa sawa,
Kwa jina naitwa Shebi Yanga.
Shebi Yanga. Wewe ni mwanachama kabisa wa Yanga.
Mwanachama kabisa.
Unajisikiaje kijana anafanya kazi za klabu yenu na anafanya kazi nzuri sana, amekuwa akitumika. Leo tumeona akitambulisha wimbo wake mpya kabisa wa ubingwa.
Najisikia vizuri. Kabla hapa kwanza lazima useme humu tu.
Humu tu sio?
Ushaona? Anafanya vizuri ndio maana nipo naye pamoja tunafanya kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ushauri wako kwa neno moja kwake ni nini Mbogo MC? Au kitu gani ambacho unakiona kwa Mbogo MC leo kumchana live?
Yeah. Yaani kitu ambacho nataka kumchana ni nidhamu tu. Ukiwa na nidhamu kitu chochote kinaenda safi vizuri.
Ndio.
Na nashukuru mdogo wangu ana nidhamu mzuri, kwa hiyo naendelea naye fresh.
Ndio.
Sawa sawa. Sasa asante sana meneja.
Haya haya bwana.
Sasa
Huyu bwana anaitwa Mdoli. Mtu wa maana kabisa.
Sio mara ya kwanza nadhani.
Wananchi!
Inawezekana
Humu tu.
Wananchi!
Humu tu.
Sikilize.
Naam, naam, naam.
jitambulisha.
Kwa jina naitwa Mdoli Yanga.
Doli Yanga.
Humu tu.
Sawa sawa.
Ukiona Mdoli unapea pea kokote kule unapotaka kuchukua pointi tatu ujue ndo humu tu.
Umejiandaje na sherehe za ubingwa? Tumesikia leo afisa habari bwana akiannounce sherehe za ubingwa vile ambavyo zitakuwa kubwa, na ameandaa bonge moja la surprise, klabu imeandaa.
Yaani mimi nimejiandaa humu tu. Nilichojiandaa mimi ni humu tu.
Na maana ya humu tu.
Humu tu. Yaani mimi nimejiandaa humu tu.
Hata kuona kitambi.
Yaani ukiona kitambi humu tu. Yaani mimi ndo nilichojiandaa ndo hicho humu tu. Kokote kule.
Wananchi!
Humu tu.
Wananchi
Humu tu.
Mwanangu, humu tu, humu tu, humu tu. Umeona?
Balaa tupu.
Ni balaa tupu. Ukiwa na Mbogo MC, balaa tupu.
Balaa tupu.
Balaa tupu. Ukiwa na msanii kama huyu, balaa tupu.
Balaa tupu.
Huyu jamaa anajua.
Balaa tupu.
Balaa tupu. Tutazidi ku Bwana bado mbona anashindwa kuongea kwa sababu gani?
Balaa tupu.
Naomba sasa hivi tumesimama na Mbogo msanii, Mbogo MC msanii anaitwa jina lingine Pado.
Sema bado.
Unajua nilitaka tulizungumze kwanza kitakatifu zaidi. Maana limetolewa na Engineer Hersi. Akwambia wewe tunakuita Pado. Kwa hiyo sasa hivi ni Pado.
Kuna jina jipya
Yaani hilo jina ndo kapewa na kiongozi wetu.
Pado.
Pado MC.
Mbogo ndio nickname.
Umeelewa? Yaani Mbogo ni kama anachukua tembo. Harmonize tembo. Maana kuna watu mpaka walisia pesa hajui, walisia pesa yao ni shilingi 2000, wale wanajiita tembo sasa hivi, maana tembo ndo shilingi 10,000. Watu hawaelewi mpaka hapo. Bwana wananchi, humu tu na mchongo kujisajili, humu tu.
Wananchi humu tu.
Yaani mchongo kujisajili pointi 3 muhimu.
Kapu limelipa la pointi 3.
Muhimu, muhimu na limelipa zaidi na zaidi. Na tunaenda kupiga tu ni furaha, yaani
Wananchi
Humu tu.
tutasubiria gwaride tu. Humu tu.
poa. Li mwenyewe kamanda.
Ni aje mzee?
Li mwenye li kama li.
Oh, kama kawa.
Shwari.
Sana sana sana.
Bwana, hongera sana kwa ubingwa, nikupe hongera mapema.
Eh bana, shukrani sana. Ubingwa tulichukua kabla hatujaanza ligi. Tulikutana tukasema tukiangalia kikosi cha Young Africans kuanzia goalkeeper mpaka mshambuliaji, tukaona kabisa hamna mpinzani wa kutusumbua sisi. Kwa hiyo hatuhitaji hata striker.
Sasa.
Tunamchezesha Aziz Ki anafunga goli. Tukiamua leo Kibabage anaenda anafunga, Kibwana anafunga, mpaka na sisi wenyewe tukaamua tufunge kabisa. Mwezi mtukufu hatujali.
Sasa. Bwana acha, umejiandaje na pati la ubingwa?
Tukafunga.
Tumeona ratiba ikiwa ndefu kidogo bungeni Dar es Salaam. Wengi walidhani kwamba labda Yanga angekabidhiwa ubingwa mkoani ili arudi hapa kama kawaida misimu miwili iliyopita paredi linatembea, lakini msimu huu tunaona anakabidhiwa pale Benjamin Mkapa.
Ya, semaji letu mheshimiwa kabisa wa afisa habari amesema kama sisi tunavyoona kule ni mikoani Arusha, Mbeya, nao kule wanaona huku ni mkoani, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo na sisi tupo mkoani, tumeamua kuuchukulia ubingwa huku mkoani. Tuna nguvu, tuna vibe, kuna wasanii wakubwa kama Mbogo hapo kimcheki. Kuna wasanii wengi wengi wanaimba kuhusu Young African. Ukija sijui Sajei, kuna nani nani, lakini ukifika kwa Mbogo ana mashairi, anajua kutunga, anajua kutengeneza nyimbo. Wewe angalia sasa hivi ni humu tu, haijalishi ni viongozi wa Young Africans, kila mtu sasa hivi ana enjoy wimbo. Kwa hiyo siku kama mpangilio ulivyopangwa wa sherehe za ubingwa, Yanga tutasherehekea ubingwa wetu vilivyo kitofauti, kwa sababu bingwa lazima asherekewe kitofauti. Ni bingwa wa NBC Premier League. Kuna pointi nyingi nyingi hapo, kuna mtu kala 5, kala 2, 7. Yaani ukipiga hesabu hesabu nyingi hapo unaona kabisa huyu ka deserve kuwa bingwa. Hana wa kushindana naye. Waliojaribu kushindana naye wamekula nyingi.
Sasa
Wananchi
Humu tu.
Bwana Mbogo, tupe kionjo kwanza. Mimi na yeye tuna sehemu nyingi za kukutana, tutakutana pale mjengoni. Twenzetu sasa na humu tu. Lile pati la ubingwa tunalikaribisha vipi?
Sawa sawa. Balatu golini kuna Diara, ila mtoto msheli akianza kabaratu.
Balaa tupu.
Balatu. Hapa kuna kibabage, kule Kibwana Shomari, lakini jeshi balatu.
Wewe
Balaa tupu.
Balatu. Jobu ndo kisiki. Ukuta Bakari Nondo, lakini baka ndo apitiki.
mama
Balaa tupu.
Balatu.
waambie wewe
Kati na nungu nungu. Mishuti ya shekani, golikipa mtamzika bungu.
Balaa tupu.
Tumesajili majembe wao.
Wamesajili laini.
Wao kuja kushtuka wanangu.
Ubingwa wa 30.
Tumesajili majembe wao.
Wamesajili laini.
Wao kuja kushtuka wanangu.
Ubingwa wa 30.
Humu tu.
Wewe.
Humu tu.
Wewe.
Humu tu. Eh bwana, kama kiuno huna Hata tumbo litakufaa.
Tena.
Tupe humu tu. Humu tu. Wananchi humu tu.
Inatosha. Inatosha.
Iko hivyo mwanangu.
Bwana Mbogo, mimi nikushukuru sana bwana.
Bwana asante sana Swaiba. Wewe damu yangu ujue tangu naanza mpaka hapa nilipofikia na bado tunaendelea kusafiri. Wewe hata saa 8 usiku nipigie simu nipo getini kwako.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.